Kuna warsha kwa ajili ya wajasiriamali, na mwisho wa warsha wanatoa mapendekezo yao. Oh, tunaomba serikali itusaidie kupata soko. Kama wewe ni mjasiriamali, huhitaji serikali ikusaidie kutafuta soko. Huu si ujasiriamali. Mjasiriamali amefanya upembuzi yakinifu, anajua soko lake liko wapi na analitumia. Na kwa taarifa yenu, wauza mahaba ndio wajasiriamali wakubwa kuliko wote. Wanajua soko lao na wanalifuatilia. Hawajawahi kuomba serikali watafutie soko. Nisema mimi ni provocational speaker, eh? Ni mchokozi. Sisemi watu waende wakawa wauza mahaba, lakini ndio msingi wa ujasiriamali. Unaangalia kuna fursa fulani, unafanya uchambuzi vizuri, unaangalia kama wewe kweli una kipaji au uwezo wa kujaza lile pengo, na kama unapenda hiyo kazi, halafu unatumia hiyo fursa. Ndio ujasiriamali. Wengine wote ni wafanya biashara. Ukienda barabarani jioni utakuta kwamba wamekaa watu wengi wanauza chapati. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa kuna watu 10 wa chapati, alafu kutoka hapa mpaka hapa ni samaki wa kukanga, alafu kutoka, unajua huu ni ujasiriamali. Wanauana kibiashara. Nifanye biashara lakini sio wajasiriamali. Mfano ambao mimi napenda sana kuitumia, walikuwa na mwaka wa 80 na ngapi sijui, nikaenda Kariakoo, nakuta jamaa moja amegeuza baiskeli chini juu, ananoa visu, panga, jembe na kadhalika. Huyu ni mjasiriamali. Nilipoenda baada ya miezi 6, walikuwepo watu 30 wamepangana, wamegeuza baiskeli zao na wanafanya kazi hiyo hiyo. Hawa ndio actually wameua ujasiriamali. Baadaye mtu mwingine na baiskeli yake akapata wazo ya nini kuanza biashara hapa, akaanza kuzunguka na baiskeli yake anajitangaza. Mtu akitaka anageuza baiskeli, ananoa visu na nini. Huyu ndio mjasiriamali. Ameona fursa tofauti, ametafuta nafasi ambayo haijajazwa vizuri. Na vile vile ambayo mimi naomba sana watu wafikirie, kuna ujasiriamali kijamii, social entrepreneurship. Sio lazima uuze maandazi ujiite mjasiriamali. Sio lazima iwe katika hizi biashara ya kuuza vitu, unaweza kuuza uwezo wako. Lakini ni kazi. Kitu chochote ni kazi. Nikirudi kwenye kazi yangu ya kuwa mwandishi, kwa sababu baada ya kuandika hizi mnazozijua, nimeandika kama vitabu 30 watoto, niliandika makala kwenye magazeti kwa miaka 20, Bwana Makengeza na Binti Hidaya, na nimeandika riwaya mbili za Kiingereza, Run Free na Love Bombs, na namalizia vitu mbili zaidi. Lakini alinisaidia kuwa mwandishi alikuwa Ai Kweyama, ambaye aliandika The Beautiful Ones Are Not Yet Born, au Wema Hawajazaliwa. Alikuwa anafundisha Chang'ombe mwaka 75. Na katika kutafuta mtu wa kusaidia kutoa hii haya mashairi, nilimfuata yeye, hakutaka. Nikamwambia, lakini hata mimi nataka kuwa mwandishi, lakini sina muda. Akasema, basi hutaki kuwa mwandishi. Ukitaka kuwa mwandishi utaitafutia muda. Kama huitafutii muda, haipo kwenye vipaumbele vyako, kwa hiyo hutaki. Nikajifunza sasa kuanzia saa 10 za usiku mpaka saa 12 ni saa zangu, ni mali yangu, sio mali ya mke. Tena akiamka nampiga kichwani arudi kulala. Natengeneza kahawa yangu, naandika, watoto wakina shut up. Sifanyi hivyo, lakini ni saa zangu, ni saa zangu za uandishi.
Na watu wanasema, oh, Mabala, sasa naomba nifundishe kwa mwandishi, nifanyeje? Nasema andika. Ndiyo, andika. Ukitaka kuwa fundi seremala unafanya nini? Unafanya mazoezi ya kuranda na kutumia msumeno. Ukae pale na asema haya, mtu anakueleza haya, unachukua msumeno namna hiyo, alafu unaiweka kwenye mbao, unafanya hivi. Ha? Unafanya mazoezi. Na waandishi ni hivyo hivyo, na kazi yote ni hivyo hivyo. Na watu wanasema hata waandishi ni 10% inspiration. 10% motivation, inspiration, kuna mawazo mapya. 90% perspiration. Perspiration maana yake jasho. Kwani 10% unawaka moto kila kitu. 90% ni kazi. Na kweli mimi nakaa kwenye mbele ya kipakatalishi, sina wazo lolote kichwani, nacheza cheza, nafuta, nacheza, nafuta, nacheza, nafuta. Waandishi wengine wanaandika maneno 500 kwa siku, hata kama hawana wazo, lakini lazima aandike maneno 500. Kesho yake anaweza kafuta yale maneno yote, lakini katika kuandika yale maneno 500 kuna kitu fulani alikipata vile vile. Ni kazi. Na kazi yoyote unayoipata fanya kwa nguvu sana. Mimi nilikuwa mwalimu tu, nikaombwa kusaidia katika warsha fulani kwa Family Life Education ilianzishwa miaka 80. Mimi sikujua sana mambo ya Family Life Education. Nikaenda nilikuwa katibu. Nilikuwa na mwenyekiti ambaye alikuwa na hiyo tabia ambayo mimi siipende vile vile. Kwa sababu yeye alikuwa mtu mhafidhina sana, alikuwa hapendi mabadiliko kabisa. Kwa hiyo kila akiona mjadala unaenda hivi asema, hapana, hapana ndugu washiriki, tukubaliane kwamba. Tumekubaliana nini? Tumekutana watu wa namna hiyo. Nadhani tunakubali kwamba, unadhani nini? Umewauliza? Kwa hiyo walinipa kazi ya maisha magumu sana, lakini kazi ile nifanye kwa nguvu zote. Kumbe alikuwepo mtu wa UNICEF pale, akafurahia kazi yangu, akapendekeza jina langu kwa UNICEF. Nikaanza kupewa kazi na UNICEF, mpaka mwisho nikaajiriwa na UNICEF. Lakini haikuwa katika akili yangu nitaajiriwa na UNICEF, na wala sikufanya kazi pale ili watu wanione. Nikajikita katika kazi. Na unapofanya hivi huwezi kujua fursa gani itajitokeza kutokana na wewe kufanya kazi kwa nguvu zote hapa ambapo upo. Kama nilivyosema, waandishi na nani walimu napenda sana, na nifanye kwa nguvu zote. Na huyu marehemu Maikusa alikuwa kwanza Tanzania kwenye form 6. Kwa sababu alikuwa na kipaji cha ajabu sana, alikuwa na akili sana. Lakini na mimi nikavuma hapa vile vile, sikumfundisha ili nivume, nilipenda kumfundisha, nilifurahia kazi ambayo nilikuwa naifanya, na matokeo yake yakaja kuonekana, na yeye akafanikiwa, na mimi nikafanikiwa vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi ndio msingi wa mafanikio. Kwanza ujue malengo yako, ambayo maana yake ni kwamba ujijue mwenyewe. Kaa mahali, tafakari, hivi kweli mimi nataka nini katika maisha? Watu wanaoenda chuo kikuu kwa mfano, walitaka kweli kwenda chuo kikuu au wanafuata mkumbo tu? Walienda wakiwa na lengo na dhamira. Mimi nataka waende chuo kikuu, mimi nilikuwa mwalimu wa chuo kikuu vile vile, eh? Lakini walikuwa wananiboa kupita kiasi. Wanakuja nani karibu na mtihani. Mwalimu, hebu tuambie sasa, tu revise kitu gani? Nikamwambia kila kitu.
Mwalimu, wewe hutaki tufaulu? Anasema nataka mfaulu. Wewe hujaona kwamba mimi nimeruka ruka mwaka mzima kufundisha, alafu unasema mimi sitaki ufaulu? Soma. Ah, mwalimu, lakini tuambie sasa tujikite wapi zaidi? Nikamwambia kila mahali. Tena mimi naruhusu uingie na vitabu vyako vyote kwenye mtihani. Naruhusu kabisa open book examination. Na nilikuwa nafanya hivyo. Andika kwenye paja, kwenye mkono, mahali popote unapotaka kuandika notes, lakini nakuhakikishia kama hujasoma utafeli, kwa sababu nataka utumie akili. Na swali ambalo nitaliuliza itakuwa tofauti na swali lingine. Utakuwa unajua vitu, lakini lazima